Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwani zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii inaitwa thaubu fil manami, kuota nguo usingizini. Unapolala usingizini kisha ukaiota nguo, iwe ni nguo yako, ya rafiki yako, jamaa yako, almuhimu tunakusudia umeota nguo, nini maana yake? Ikhwani, ndoto ya kuota nguo ina maana nyingi. Nguo kwanza zina aina kuu nne. Aina kuu nne. Kuna nguo inaitwa sufi au sufia. Lakini pia kuna nguo inaitwa sharia, nguo ya nywele yani tuseme. Lakini pia kuna nguo inaitwa cotton au kutuniya. Lakini pia kuna nguo inaitwa katani, ambayo anasema alkitania. Hizi zote ni material ya kutengenezea nguo na ndiyo matokeo ya aina za nguo kulingana na aina hivyo. Sasa atakayeota nguo ya sufi, tukasema nguo miongoni katika hizi nguo nne: sufi, nywele, cotton, katani, au sufia, sharia, katania, kitania. Tukasema mtu anapoota nguo ya sufi, yani material yake ni sufi, basi hiyo ni mali nyingi, maanake unabashiriwa ni mali nyingi. Kwa hiyo unapoota ndoto kwamba mimi nimeota ndoto, nimeona nguo yangu sio, hiyo nguo ni nguo ya aina gani? Material yake ni yapi? Ya cotton, ya katani, ya sufi, hivyo katika hali hizo. Au atakayeota nguo ya nywele, basi hiyo ni kiwango, maana yake hiyo ni kiwango kidogo tu cha mali utakachokipata. Kumbuka nguo ya sufi maana yake ni mali nyingi. Nguo ya nywele maana yake ni mali kidogo. Na atakayeota nguo ya kotoni, basi hiyo ni mali nyingi sana. Na atakayeota nguo ya katani, basi hiyo ni mali kiwango kidogo sana katika hali za namna hiyo. Nguo kuiota kuliko zote ni nguo ya sufi. Yaani nguo nzuri kuiota katika ndoto yenye bishara nzuri sana kuliko aina za nguo ni aina hii ya nguo ya sufi. Ni nguo nzuri kwa kuiota usingizini, na hasa ikiwa nguo hiyo ni mpya, ukaiota ikiwa ni mpya, basi inazidi kuwa ubora zaidi wa ndoto yako, na zinazofuata ubora ni hizo zilizobakia, kwa maana nguo ya nywele, nguo ya cotton na nguo ya katani. Lakini pia uchafu wa nguo inawakilisha urofa, yaani ukaota uchafu wa nguo katika ndoto yako, au nguo ni chafu, manake inawakilisha urofa, inawakilisha matatizo, inawakilisha ufisadi katika dini. Na aliyevaa nguo hali ya kuwa mwili wake ni mchafu, yaani mtu umemwota amevaa nguo au umeota nguo afu ile nguo imevaliwa na fulani, afu huyo fulani mwenyewe ni mchafu wa mwili, basi au kichwa kichafu, Basi hiyo ni matatizo ya muotaji. Maanake hiyo inakueleza wewe mwenyewe muotaji kwamba hayo ndio matatizo yako wewe. Lakini pia tunasema nguo nyeupe, unapoota nguo nyeupe inang'ara kwa weupe wake, basi njozi hiyo inawakilisha uzuri wako katika dunia yako na dini yako. Yaani wewe mwenyewe muotaji inakuelezea nguo nyeupe maana yake ndio uzuri wako katika hii dunia, lakini pia ndio uzuri wako katika dini yako. Ndiyo maana ya nguo nyeupe. Lakini pia nguo nyekundu inawakilisha wanawake wema. Tunasema nguo nyekundu inawakilisha wanawake wema, huwachukia wanamume. Ni kwa kuwa hata shetani huwatumia wanawake, ni kwa kuwa shetani pia huwatumia wanawake kuipamba dunia. Kwa hiyo wanawake wema huwachukia sana wanamume, ila wanawake waovu huwapenda sana wanamume. Na ndio maana hata humo barabarani wanamume wanavutiwa sana na wanawake wahovyo, wahuni, wanawake mashetani. Lakini wanawake wema waliojistiri ni ngumu sana kujipendekeza pendekeza kwa wanamume katika hali ya namna hiyo. Ni kwa kuwa hata shetani napo huwatumia hao wanawake waovu kuiharibu dunia au kuipamba dunia. Hiyo ni nguo nyekundu. Lakini wekundu uliopo katika nguo za ndani, yaani ukaota nguo nyekundu, lakini hiyo nguo nyekundu yenyewe ndo ni nguo ya ndani. Nadhani nikisema hivyo mnaijua vizuri. Kama taiti, kama chupi, kama half, kama wanaita gaguro, vyote hivi vikawa vyekundu, au sindilia ikawa nyekundu, kitanda, night dress, sijui na zile nguo zote ambazo ni za ndani. Ni aghlabu sana kuona mtu amezivaa zikatoka nje, ingawa ulimwengu wa sasa umeshakuwa wa kishetani, hata zile nguo za ndani ndizo zinazovaliwa nje. Lakini almuhimu zile nguo za ndani sasa zikawa ni nyekundu, au wekundu ukawepo katika nguo ambayo mwanamume hatakiwi kuona. Wewe hutakiwi kuona chupi ya mwanamke, ingawa sasa hivi unakuta chupi zimeanikwa tu uani huko mpaka unashangaa eti. Ni aghlabu sana kuona nguo ya ndani ya mwanamke, lakini ulimwengu umeharibika kweli kweli. Sasa basi njozi hiyo, ikiwa nguo hizo sasa za ndani ni za rangi nyekundu ndio umeona, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba hiyo ni furaha yako, hiyo ni faraja yako, ndiyo maana. Lakini pia tunasema nguo ya rangi ya manjano, nguo yote ikiwa ni rangi ya manjano, basi njozi inakujulisha kwamba hayo ni maradhi mazito yatakayokupata. Lakini pia nguo ya rangi ya kijani inajulisha uzuri wako katika dini yako. Nguo ya rangi ya kijani ni kwa kuwa vazi la rangi ya kijani ni vazi la watu wa peponi. Lakini pia vazi la kijani ni vazi la watu wapole, wenye huruma, wenye kubembeleza. Na ndio maana hata mahospitalini utakuta wale wapasuaji, wale operation wale huvaa nguo ya kijani. Nguo ya kijani unapomfanyia operation mgonjwa automatically inamtengenezea faraja. Sasa nenda umemvalia kanzu ya upasuaji kama kanzu yangu mimi, uone kitakachomtokelezea yule mgonjwa pale. Madaktari nikisema hivi wao wanaelewa ni nini ninachokusudia. Kwa hiyo vazi la kijani linawakilisha uhalisia wa dini yako.
Lakini pia ni vazi la watu wa peponi pia vile vile, kama jinsi ambavyo anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Kahfi aya ya 31, baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, ulaika lahum jannatu adnin tajri min tahtihimul anhar yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa yalbasuna thiyaban khudra min sundusi wa istabraqin muttaki'ina fiha 'ala al-araik ni'ma thawabu wa husunati murtafaqa. Unaona mambo hayo eh? Haya ni maneno yake Allah. Nikianza tena kuchambua hapa itachukua muda zaidi, lakini wale waliosoma wanajua nini kinachoelezwa hapa kuhusiana na rangi ya kijani au kuhusiana na mavazi. Wayalbasuna thiyaban khudra, kwamba watu wa peponi watavaa nguo za rangi ya kijani, au watu wa peponi mavazi yao ni rangi ya kijani, tena yenye mng'aro mzuri kama dhahabu vile. Lakini kwa nguo ya rangi nyeusi, nguo ya rangi nyeusi ukaota nguo ya rangi nyeusi. Nguo ya rangi nyeusi ni vazi la watu wema kwa yule atakayeivaa katika umacho wake. Na linajulikana vazi jeusi kuwa ni mali, usultani, utukufu, uongozi na tofauti na hivyo ni karaha katika ndoto. Ni utukufu, ni usultani. Na ndio maana ukiangalia hata waheshimiwa huko, hata mabungeni utakuta wamevaa makoti meusi nini, wale wanaitwa sijui, sasa sijui ni kweli yanayosemwa au ni si kweli, mimi sijui, lakini na mimi nafuata ya mtaani tu, wanasema usalama wa taifa, wale utakuta wamepiga makoti meusi sijui, yani hata magari yao unakuta ni magari meusi, hata gari pia jeusi ni aghali sana kuliko gari rangi nyeupe sijui nyekundu, na nao iko hivyo yani. Kwa hiyo nyeusi ni usultani yani, ule ubabe ubabe yani katika hali za namna hiyo. Lakini ikiwa tofauti na hivyo nje ya ndoto, manake ni karaha. Lakini pia nguo iliyopambwa kwa mapambo ya nyuzi kwa kudarizi, ukaiota ndoto umeona nguo imepambwa kwa mapambo ya nyuzi ya kudarizi, imedariziwa, basi ndoto hiyo inajulisha hiyo ni mali nyingi unaenda kuipata. Ama nguo iliyopambwa kwa nyuzi za kudarizi kwa mashine na ikawa na mapambo yaliyofumwa kwa mkono, basi hiyo inakujulisha kupungukiwa mali. Lakini pia nguo yenye mistari ya rangi kama vile bendera. Unaona bendera jinsi ilivyo inakuwa na rangi rangi, Baadhi ya bendera nyingi sana zinakuwa na rangi tofauti tofauti vile, yani mistari mistari vile. Sasa ukaiona nguo yenye mistari ya rangi kama vile bendera, basi nyuzi inakujulisha kuwa utasafiri safari ya kwenda kuhiji au katika nchi za bara Asia. Au tunasema lipi, lakini pia nguo yenye kuwa na marembo kwa juu, kwa maana kuanzia tumboni kupanda juu. Yani umeona kama ni kanzu yangu hivi ina marembo kama jinsi hizi darizi zangu zilivyo hapa, kama jinsi mnavyoona huko. Sasa eneo hili la kuanzia kwenye tumbo kuja kama hivi likawa imedariziwa dariziwa na marembo katika hali ya namna hiyo. Ni kitambaa kilaini sana hadi kinaonyesha rangi ya ngozi ya mvaaji na nguo hiyo. Yani hii kanzu, mfano umeota hii kanzu yangu, lakini eneo hili hapa imedariziwa, lakini wasifu wa hii kanzu yenyewe ni kanzu ambayo inaonyesha mpaka ndani ya mwili, yani mwili unauona, ingawa pamoja kwamba ina darizi zake hapo. Kitambaa chake ni laini sana, hadi kinaonyesha ngozi ya ndani ya mvaaji mwenyewe. Na nguo hiyo kuanzia tumboni kushuka chini ni nzito, yaani kuanzia eneo hili hapa kushuka huku ni nzito, haionyeshi. Ila kieneo kama hiki hapa inakuwa inaonyesha mwili, lakini pamoja na kwamba ina marembo na huku chini inakuwa haionyeshi mwili. Basi nguo ya namna hiyo ukiota, njozi hiyo inakujulisha kwamba utapata utawala, utapata utukufu na utapata furaha. Na ukiona unapewa gauni kama hilo, ukiona katika ndoto unapewa gauni kama hilo tulilolisema wasifu wake wa namna hiyo katika ndoto, basi ndoto inakujulisha kwamba hiyo ni kupata mali nyingi sana utakazozipata kutoka bara Afrika, yani katika bara la Afrika. Ni tofauti na kule tukasema utajiri tunakupatia bara la Asia. Lakini pia nguo za matembezi au za maandamano au za sare katika ndoto zinajulisha wewe ni tunasema inajulisha wewe ni mvuvi. Anasema mvivu, inajulisha wewe ni uvivu, mvivu hivyo yani. Wanakuwa na sare, hata hospitalini wanakuwa na sare, kwenye makampuni sijui wanakuwa na sare, sijui hotelini wanakuwa na sare, vitu kama hivyo. Sasa ukaona kwamba na wewe upo katika zile sare sare vile. Lakini pia tuanze sasa na nukta ya kwanza ya ndoto ya kuota nguo usingizini. Hapo tulikuwa tunasherehesha tu namna gani nguo inavyotofautiana. Naanza na nukta ya kwanza sasa, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kavaa kanzu iliyotokana na katani. Kumbuka katani tulieleza ni moja ya aina ya material ya nguo. Kanzu yako imetokana na material ya katani, basi ndoto yako inakujulisha ya kwamba utaishi maisha ya kitukufu na utapata mali ya halali. Mashallah, Mwenyezi Mungu akujalie kheri. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota nguo usingizini, tunasema thaubu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kavaa nguo mbili, nguo ya juu, yaani nguo juu ya nguo nyingine, yaani kanzu kama hii niliyoivaa, lakini ndani pia kuna nguo nyingine au kuna kanzu nyingine mathalan. Kwa hiyo ikawa nguo juu ya nguo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo lakini nguo hizo zikawa na sifa kwamba zimechanika au zimekatwa katwa, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba hiyo inajulisha kifo chako ikiwa zimechanika kwa upana, sio kwa urefu. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota thaubu fil manami, yani nguo usingizini. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa nguo yake imechanika kwa urefu, yani kwa urefu kutoka juu kwenda chini au kutoka chini kwenda juu, hii inaitwa urefu. Mapana ni hivi, sawa? Kwa hiyo imechanika kwa urefu, basi ndoto yako inakujulisha kwamba hiyo ni faraja yako. Tunasema mwanamke anapolala kisha akaota kuwa kanzu yake au dera lake, dera, dira, sijui ni dera, sijui ni dira, haya ni kakipande kadogo, au kanzu yake imekuwa fupi, au kanzu yake imechanika, inamwacha wazi, au dera lake linamwacha wazi hivyo bila ya kuwa na stara ya aina yoyote, au kanzu yake au dera lake imechanika, basi ndoto hiyo inamjulisha huyu mwanamke ya kwamba utawagombanisha watu wa nyumba yako, utamgombanisha ahali yako au utamgombesha ahali yako, na utayaharibu maisha yako. Hivyo nukta ya tano ya ndoto ya kuota nguo usingizini, tunasema thaubu fil manami, kwamba mtu mwanamke anapolala kisha akaota kuwa kavaa kanzu mbili, kanzu juu ya kanzu au dera juu ya dera jingine, tena zimetoboka toboka, zimechanika chanika, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba huo ni urofa wako na ni urofa wa mtoto wako.
Ama nukta ya sita ya ndoto ya kuota nguo usingizini, tunasema thaubu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona matobo kwenye nguo za mtu kafiri, ukaona matobo kwenye nguo za mtu kafiri, basi ndoto inakujulisha kwamba hiyo ndiyo hali yako katika dunia yako na ndiyo hali ya mwisho wako. Subhana Allah, tulinde tuhifadhi. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kuota nguo usingizini, tunasema thaubu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anaifua nguo yake kutoka kutaka kuondosha uchafu, anaifua nguo yake kutaka kuondosha uchafu, basi ndoto hiyo inamjulisha kwamba unaomba toba au fanya toba. Maana yake unaambiwa fanya toba au mtubie, tubia kwa Mwenyezi Mungu. Madhambi ni mengi, tubia. Ikiwa unafua kwa, lakini pia tunasema ikiwa unafua kwa lengo la kuondosha manii katika nguo, sio ile unaondosha uchafu huku ikiwa kama unafua kwa ajili ya kuondosha manii katika nguo. Kumbuka manii sio uchafu wala sio najisi, sawa? Basi hiyo inakujulisha, anasema tubia kwa Mwenyezi Mungu kutokana na zinaa. Umekuwa mzinifu sana, acha mamangu, acha na kakaangu, katika hali ya namna hiyo. Lakini pia ikiwa ukaota unafua nguo kwa lengo la kuondosha damu iliyopo katika nguo yako, basi maana yake tubia kwa kuacha mauaji. Unaambiwa acha mauaji. Kwa kuja kuniambia Sheikh Khamisi, mimi nimeota sijui nguo yangu ilikuwa na damu nyingi, nikaanza kuifua na naifua ile nguo ili kuondosha ile damu. Nasema wewe acha hiyo tabia mbaya ya kuwakaba wenzako, ya kuwadhuru wenzako. Acha, ishi salama tu. Mbona inawezekana? Mbona inawezekana? Kwani huwezi kuishi salama bila kuwadhuru wenzio? Shekhe wangu, ndugu yangu, kaka yangu, sio hivyo bana. Lakini pia ikiwa ukaota ndoto kwa unafua nguo kwa lengo la kwenda kutoa udhuru, unafua nguo ili ile nguo ivae, kisha uende labda ofisini ukatoe udhuru kwamba jamani, mimi kesho sitokuja, okay, hivyo Basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba tubia kwa chumo lako la haramu. Unakula cha haramu, unadhulumu vya watu huko, embo achana navyo basi hivyo. Nukta ya 8 ya ndoto ya kuota nguo usingizini, tunasema thaubu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anavua nguo chafu mwilini mwake. Nguo ipo mwilini mwako, sasa unaivua, unaanza kuivua kuitoa katika mwili wako. Basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba utaondokewa na matatizo, utaondokewa na shida, utaondokewa na tabu, utaondokewa na maradhi kwa muda mchache ujao. Nukta ya 9, ndoto ya kuota nguo usingizini, tunasema thaubu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa nguo yake imeroa, basi ndoto hiyo inakujulisha kuwa utapatwa na safari sana, hayo hayatotimia mpaka nguo hiyo itakapokauka. Kwa hiyo wote kama ndoto umeroa, kisha ulivyoroa vyovyote vilivyofanya au ulianika nini afu ikakauka, bado upo kwenye ndoto, manake hayo ndio yanaenda kutimia. Lakini kama umeota nguo imeroa, lakini ukaja kuzinduka usingizini, hali ya kweli nguo umeacha bado imeroa, ni kweli unabashiriwa kuna mazuri yanayokuja, lakini kitu kidogo kimepunguka, haijakauka. Ingekauka ingekuwa iko very, very, very nice. Yes. Very good. Ama nukta ya 10 ya ndoto ya kuota nguo usingizini, tunasema thaubu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kapata kitambaa kipya cha nguo Umekipata. Basi ndoto hiyo inakujulisha kuwa utapata mali nyingi sana, utapata utawala, utapata utukufu. Ama nukta ya 11 ya ndoto ya kuota nguo usingizini, tunasema thaubu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anakula nguo mpya, nguo mpya unakula unaitafuna, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba utakula mali ya halali. Nukta ya 12 ya ndoto ya kuota nguo usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anakula nguo chafu, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba unakula mali ya haramu. Achana nayo. Mungu anakutaka urejee na kukumbusha, achana na mali za haramu hizo. Nukta ya 13 tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kavaa nguo za mwanamke na ikawa katika dhamira yake ni kujifananisha na mwanamke. Yaani umevaa nguo za kike, lakini wakati huo huo umevaa hizo nguo za kike, dhamira yako moyoni ni wewe ujifananishe na mwanamke. Basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utapata matatizo mazito maishani mwako, utapata madhara mazito, fedheha nzito mbele ya viongozi. Ama nukta ya 14 ya ndoto ya kuota nguo usingizini, tunasema thaubu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kavaa nguo za mwanamke na akawa katika dhamira yake ni kujifananisha na mwanamke au wanawake, na akawa anajidhania kuwa na yeye ana maungo ya siri ya kike kwa mfano yalivyo maungo ya wanawake ya siri. Basi ndoto hiyo inamjulisha huyu mtu ya kwamba utapuuzwa maishani mwako katika jamii na utafanyiwa vitimbi vizito maishani mwako. Ama nukta ya 15 ya ndoto ya kuota nguo usingizini, tunasema thaubu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kavaa nguo mpya, lakini nguo hiyo imechanika chanika, hali ya kuwa huyu mtu mwenyewe anaweza, huyu mtu anaweza kuitengeneza na ikawa nguo nzuri kabisa. Katika usingizi ukaota hivyo, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba wewe ni mchawi. Wewe ni mchawi. Ui. Utaanza kuroga muda si mrefu. Mwenyezi Mungu tunusuru Rabbi. Ama nukta ya 16 ya ndoto ya kuota nguo usingizini, tunasema thaubu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kavaa nguo mpya lakini imechanika chanika, kwa maana ambayo huwezi kuitengeneza ikarudi kuwa vizuri, yani imechanika hovyo hovyo kiasi kwamba hata ukitengeneza ukaanza kushona haitokaa vyema. Basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba utaruzukiwa mtoto. Nukta ya 17 ya ndoto ya kuota nguo usingizini, tunasema thaubu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kavaa nguo nyeusi tiki tiki na nguo hiyo kaivaa juu ya nguo yake nyingine ya kawaida. Yani nguo nyeusi umevaa ndani, halafu juu ukaja kuvalia nguo nyingine ya kawaida. Basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba ufasiki, makosa katika dini, yani ufasiki au uzandiki, ufisadi ndio unaokutawala. Lakini pia yani nje unaonekana mtu mzuri, lakini ndani wewe ni shetani, na makosa yako ya kidini mengi sana unakosea dini yako. Ni kwa kuwa ndoto ya kuota nguo nyepesi laini inajulisha dini. Ama nukta ya 18 tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kavaa nguo laini, yani laini sana na nyepesi sana, kisha akavalia juu yake nguo yake nzito. Ndani kuna nguo laini, juu ukavalia nguo nzito, maana yake umekubali siri zako kuzivujisha. Umekubali siri zako kuzivujisha. Nukta ya 19 ya ndoto ya kuota nguo usingizini, tunasema thaubu fil manami, Kwamba mtu anapolala kisha mtu akaota kuwa akamuona simba kavaa nguo ya kotoni au katani, basi njozi zinakujulisha kuwa sultani au rais jeuri ananyanyasa, ananyang'anya mali za watu. Sultani au raisi ananyang'anya mali za watu. Ndio kitendo cha kumuona simba amevaa nguo ya kotoni au ya katani. Nukta ya 20 ya ndoto ya kuota nguo usingizini, tunasema thaubu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota nguo yake imeungua moto, basi njozi inakujulisha kuwa utatokea ugomvi baina yako na watu wako wa karibu wa kike, na mtakatiana mguu bila kutembeleana. Ama nukta ya 21 ya ndoto ya kuota nguo usingizini, tunasema thaubu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anakula nguo yake, nguo yako mwenyewe unaanza kuila, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba unakula mali yako. Nukta ya 22 ya ndoto ya kuota nguo usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa nguo yake imeroa hadi ya kuwa ameivaa, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utakaa nyumbani kwa watu fulani katika hali za namna hiyo. Utakaa nyumbani kwa watu fulani, utakuwa wanasema utabakia kuwa KKB, kula kulala bure. Nukta 23 ya ndoto ya kuota nguo usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kavaa nguo ya rangi ya kijani, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba utaimarisha dini na kuwaombea maiti kupata hali nzuri kwa Mwenyezi Mungu. Ama nukta 24 ya ndoto ya kuota nguo usingizini, tunasema thaubu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kavaa nguo nyeusi, basi njozi inakujulisha kuwa utapatwa na karaha. Ama nukta 25 ya ndoto ya kuota nguo usingizini, tunasema thaubu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa nguo imechanganya rangi, ameota kavaa nguo au ameota nguo imechanganya rangi, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba utapata karaha kutoka kwa sultani, utapata karaha kutoka kwa rais. Nukta ya 26 ya ndoto ya kuota nguo usingizini, tunasema thaubu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kakoga kisha akavaa nguo mpya, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba matatizo yako yataondoka. Nukta 27 ya ndoto ya kuota nguo usingizini, tunasema thaubu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kakoga kisha hakuvaa nguo mpya, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba utapata furaha ya kupata kitu ukitakacho. Ama nukta 28 ya ndoto ya kuota nguo usingizini, tunasema thaubu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anafua nguo zake au nguo za wenziwe, basi njozi inamjulisha ya kwamba utaondokewa na uzito wa maisha yako na madhara yatakuondoka. Ama nukta ya 29 ya ndoto ya kuota nguo usingizini, tunasema thaubu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa nguo yake imepotea, ukaota tu nguo yako imepotea, tafuta nguo huyoni, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba mazuri yako yataangamia. Fasiri hiyo ya kwanza. Ama fasiri yake ya pili tunasema utatumiwa na wachawi. Utatumiwa na wachawi, yani wachawi watakutumia. Subhanallah, Allah tulinde. Ama nukta ya 30 ya ndoto ya kuota nguo usingizini, tunasema thaubu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anayo nguo isiyojulikana ya nani, yani unayo nguo lakini hiyo nguo yenyewe ni ya nani haijulikani, na nguo ile ikawa mpya tena ya rangi ya kijani, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba huo ni moyo wako unakubadilisha namna utakavyo. Yani moyo wako mwenyewe unakubadilisha badilisha namna unavyotaka. Unavyotaka huo moyo, sio unavyotaka wewe, moyo unavyotaka. Ama nukta 31 ya ndoto ya kuota nguo usingizini, tunasema thaubu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona mbwa kavaa nguo ya sufi, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba huo ni uadilifu wa mfalme, au huo ni uadilifu wa rais, huo ni uadilifu wa sultani. Ikhwani, nipende kuishia katika nukta hii ya 31 ya ndoto ya kuota nguo. Takuja kwa mara nyingine kuja kuendeleza mwendelezo wake kwamba mama aliyeolewa aliyopo katika ndoa akiota nguo maana yake nini? Binti mwanamwari akiota nguo ina maana yake nini? Mwanamume bachela akiota nguo ina maana yake nini? Mwanamke aliyetalikiwa aliyopewa talaka nguo maana yake nini? Mwanamke mjamzito akiota nguo maana yake nini? Yote nitakuja kuyabainisha biidhnillahi tabaraka wa taala, lakini yanakutosha haya ndio kufikisha kwako kwa idhini yake Rahman. Nasema ndoto yako ni maisha yako. Usikubali kuiacha ndoto yako, usikubali kuitupa ndoto yako. Kwa hakika utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Na kwa siku ya leo usema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.